Nimekaa pale ukaona kama sijui kuongea. Cheki cheki mjomba, kitu ambacho unakifanya hakufanyi vizuri kabisa. Na ukumbuke sisi ni watu wengi, tunaweza fanya kitu chochote kile.
Sikia bro, huyu asijifanye mjanja. Hata sungura alijifanya mjanja, lakini mwisho wake ulikuwa wapi? Sikia bro, wewe ni kama bro wetu sasa hivi. Tulichukulia kama mama, kama mzazi wetu, lakini sasa hivi umetudharau.
Hakuna kama cha bro. Huu si bro wetu, si mjomba wetu. Huyu ni kama kenge anayeishi na mamba. Huyu si mtu.
Cheki, usifanye madharau, usifanye madharau, usifanye.
Mnaonekana mna shida. Mnaonekana mna shida. Akili zenu labda zina itilafu kidogo. Naona mna shida.
Mjomba.
Hamnielewi chenye nimesema ama ni nini?
Mjomba.
Mbona siwaelewi?
Mjomba. Mjomba umetukosea.
Kwa hiyo mmejipanga vipi?
Mjomba umetukosea.
Mnataka kunipiga ama ni nini?
Labda utuweke wazi.
Hakuna kitu mnaweza nifanya.
Utuweke wazi tu.
Hakuna kitu mnaweza nifanya.
Sisi sikia basi. Sisi tukitaka kukupiga tunaweza kukupiga.
Mtani hata si mnaona wengine wamekaa wametulia.
Sikia mjomba. Mjomba.
Tulia, huwezi fanya chochote.
Mjomba. Mjomba.
Tena sielewi.
Kuna nini baba?
Si unaona wamesimama? Siwaelewi, si unajua tabia zao.
Wafanye kile utafanya. Hebu tuende wewe.
Twende, twende, twende.
Sikia mjomba.
Fanyeni kile mtafanya, tulieni,
Unamtetea, si ndio? Unamtetea, si ndio?
Twende, twende, twende.
fanyeni kile mtafanya.
Sawa, tulieni. Si ameamua, sisi pia ni wanaume. Na isitoshe sheria pia iko.
Mimi nilitazamia ya kwamba wewe ungesimama mstari wa mbele kusolve hii kesi. Sasa mjomba anasema hapa tutoke, twende wapi? Wapi tutaenda? Na dada zetu wataka wapi? Ha?
Sikia mjomba. Mjomba ni mjomba na mjomba ni kama mama.
Sikia.
Hata tuwe na hasira vipi, isifike mahali mpaka tukaanza kukufunga.
Mimi inaniuma sana. Kwa sababu mwezi ujao mimi ilikuwa ni nioe. Sasa nitaoa atakaa wapi?
Najua, acha kusema inakuuma.
Atakaa wapi?
Bro, sisi ni wanaume, tumezaliwa wanaume.
Mimi inaniuma, inaniuma.
Kama wewe unalia, huyo dada yako wa kike atafanyaje?
Aliye naye basi kama inamuuma.
Bro, unakata mapema sana tamaa ya maisha. Maisha ni kama,
Mimi siwezi sikiliza lolote kwa saa hii. Nachotaka ni nyumba yetu tuipate, mjomba atoke, urithi wetu tupate, na sitaki kuongea lolote tena. Hata unazidi kunikasirisha. Mtu anakuja hapa anaongea, unamwangalia tu hivi. Alafu unasema tuongee nini?
hebu nitazame sura yangu.
Mimi sitaki.
Nitazame sura yangu.
Sitaki.
Sikieni, Alphonse, kuja hapa tukae. Sasa hapa naona ndugu zetu wamekasirika. Kuna yule wa kwanza ametoka amesema kazi imembana, kuna yule mwenye ametoka na hasira, lakini najua ni kawaida ya mwanadamu. Kadri unapokosea kuna venye unasikia na kuna uchungu na uhisi.
Unajua kakangu, kitu ambacho kinaniumiza sana mimi, si unajua kuwa mimi ni mwanafunzi.
Ninajua.
Sasa sinaona ndoto yangu mimi yani inafifia nikiwa ninaangalia chuoni, mimi nitarudi wapi mimi?
Unaniamini mimi?
Nakuamini ndio kaka.
Si mimi nilikupeleka shule na mimi bado sijakufa, sijafariki bado.
Ndio. Haujakufa. Lakini tulikuwa na tunategemea kaka, tuna
Shule utasoma.
Sasa kijana wangu ni hivi.
Sasa kwani mnagombana juu ya nini?
Basi ni ile issue yenye nilipanga jana.
Ah, kuhusu ile issue ya nyumba.
Lazima si ndio? Kwani wataka kuishi maisha haya?
Ah, vipi baba? Mimi si unajua maisha.
Tuamalizane sasa, ona, acha nimalizane na huyu boss.
Ndio.
Mtanipata baadaye.
Ah, sawa baba.
Ah, bwana Peter.
Niacha nipite hivi.
Kwa nini drama gani tena tumefika pale drama zinaendelea hivi?
Nadhani kila kitu kiko sawa. Ah, achana nao. Hawa wale hawezi kunifanya kitu yoyote. Si nyumba ni yangu, hati ndio hii niko nayo, tufanye ma transaction tumalizane. Ah, nadhani pia masaa nayo inayoyoma saa hii. Kwa hiyo tumalizane mapema ili tuweze kukabidhiana kila kitu, tuwekane sawa.
Yeah. Sasa kulingana na zile mkaratasi vipi?
Hati niko nayo, kila kitu nimejipanga iko sawa. Ni wewe tumalizane na tuachane na hiyo story kabisa. Nadhani unaweza kagua hati yenyewe ndio hiyo. Unaweza kagua tu, iko sawa kila kitu.
So
Nadhani sasa hii ni tufanye tu biashara iwe biashara kama tulivyoongea.
siwe na wasiwasi, pesa kwangu si tatizo, tatizo ni kukuamini, nishakuamini.
Ni sawa sawa.
Usije ukanibwaga baadaye. Tafadhali.
Hakuna kitu itasumbua.
Ombi.
Niamini mimi, kila kitu kitakuwa sawa. Sasa hii muda wenye umebaki ni ufanye transaction, tumalizane, nikukabidhi hati na uweze kumiliki.
Sawa, usiwe na wasiwasi. Dakika moja. Saidia kuweka account number.
Okay, sawa sawa. Hamna shida. Nadhani jina italeta tu hapo.
Sasa hapa mambo yameenda sawa kabisa. Nadhani sasa hakuna kitu itasumbua. So ni kama ulivyoikagua iko sawa, nadhani unaweza chukua sasa. Kuanzia sasa tushamalizana.
Nishakuamini, asante.
Okay, shukran.
Nimefurahi kufanya biashara na wewe.
Shukran, shukran sana.
Sawa, asante sana.
Karibu sana, karibu sana.
Sawa.
Karibu.
Alafu nataka by kesho jioni nataka kuingia.
Nadhani kila kitu itakuwa sawa. Ni sawa sawa, haina shida.
Nina biashara nyingine sasa. Nataka nimalizane na hii kabisa.
Hakuna shida. Kuanzia sasa una kila kitu cha kufanya kwenye hii nyumba.
Kesho. Sawa, nimeshukuru.
Sawa sawa, karibu tena. Sasa kila kitu imeenda sawa. Sasa hata sijui naanzia wapi. Acha nimfuate kijana yangu pale tuongee tu tujue tunafanyaje.
Bwana Charles. Bwana Charles. Bwana Charles. Bwana Charles. Bwana Charles. Mbona
Wewe unamuulizia nani?
Bwana Charles
Bwana Charles ndo nani?
yule aliyeniuzia hii nyumba hapa hivi namtaka.
Atumeuziwa nyumba. Hii nyumba ni ya kwetu sisi. Na mimi ndo mtoto mwenye kumiliki hii nyumba. Si ndio dharau huyu?
Hey. Ona nijua mimi Bwana Charles mbona yeah, Bwana Charles. Yeah. Vipi niko hapa hivi, nilikwambia nini jana? Nilikwambia narudi leo, narudi leo. Narudi leo kwa nyumba. Alafu vipi napata watu bado wako ndani? Mimi mwenyewe nilitoka jana nikwambia nini? Nimeenda zangu nina biashara fulani. Na nimerudi sasa hivi hata sijabadilisha nguo yoyote. Napata kuna watu ndani. Mbona hivi? Ningali kwako. Nyumba uliniuzia hiyo. Ah, sawa sawa. Sasa hivi nakungoja hapa nje. Dakika ngapi? 2. Kumaanisha kwa tu hapa karibu. Ah, sawa.
Yes.
Bwana Charles.
Naam.
Mbona hivi hawa wanafanya nini hapo ndani?
Okay, sawa. Subiri tu kidogo.
Tulielewanaje jana?
Subiri kidogo. Nayamaliza yote sasa hivi. Tokeni! Toka!
Mjomba stoki.
Wewe hata mdomo toka!
Niue.
Toka, toka, toka. Nendeni. Kwenda kabisa. Kwenda mara kwenda wewe. Toka! Kwenda kabisa. Toka! Wewe harakisha. Unasubiri nini huko? Toka! Nenda kabisa. Nendeni kabisa huko. Wewe sitaki unijibu, sitaki unijibu. Nenda na wewe unasahau nini? Nini umesahau kwa nyumba?
Sikia mjomba.
Sitaki kusikia chochote.
Sisi tunaenda.
Umesahau nini?
Sisi tunaenda.
Umesahau nini?
Lakini
Wewe usiniletee zako. Umesahau nini?
viatu vyangu.
Tulia hapo. Viatu ndio kusema nini? Acha vitakutangulia huko. Kwenda kabisa. Sitaki kuwaona. Niliwaambia toka jana sitaki maelezo yoyote. Nimesema uende. Nimesema uende, tangulia huko. Usinishike, harakisha. Pata kwenda. Na nikiwaona tena hapa.
Wewe achana naye, twende zetu, achana naye.
Sitaki kusikia maelezo ya aina yoyote.
Tunaenda.
Sitaki kusikia maelezo.
Tunaenda.
Nenda kabisa, sitaki kusikia.
Mjomba, hatutakufa.
Wewe usiniongeleshe, sisikii chochote sasa hivi.
Hatutakufa mjomba. Utatukumbuka. Tutafuta.
Fuata kwenda, nikutafutie kwani wewe ni nani? Watu wengine hamuelewi nini? Hey, Bwana Peter, nadhani sasa umeridhika, nyumba ndio hiyo. Sasa una uhuru wa kufanya lolote, hakuna mtu. Sawa sawa Bwana Peter. Kama huamini ingia ndani, chunguza kila mahali. Haya. Ni sawa sawa. Ingia ndani, kagua kila kitu iko sawa. Sasa sitaki tena maelezo.
Tunaona tumefukuzwa, mjomba ametufanyia unyama. Tutaenda wapi? Wazazi wetu walifariki, wazazi wetu walituachia mjomba, lakini mjomba ndio hivyo alituacha. Tutafanya nini?
Mimi siamini kwamba hii nyumba tumeiacha.
Mjomba, mjomba, popote ulipo, Mungu atakuona.
Hakuna cha Mungu, yule Jehanamu. Shetani ndo atamuona. Hata muona hata Mungu yule.
Sawa, Sasa ndugu zanguni, mimi acha niyatweke haya majukumu kama mtu mkubwa mwenye nimekaa kwa hii familia. Twendeni, Mungu atatuelekeza mahali kwenye tunaenda. Maana hata hatujui ni wapi tunaenda.
Mimi nashangaa. Yaani babangu alizaa wanaume watupu lakini tumekuwa kama wanawake.
Twendeni. Dada zangu ni siamini nyumba tunaiacha.
Oh Viviano. Oh Viviano. Oh Viviano. Oh Viviano. Wakuru wakurungwe. Wakuru.
Yesha bumiza kabuze buze pasujela.
Wakuru. Wakuru. Mababu.
Ae bosukela.
Vilema vilivyokufa kitambo.
Eh
Na wakaribisha katika mizimu hii.
yesha bumiza kabuze buze pasukela.
Acha watu wakafunguliwe.
Ae bosukela. Eh yesha bumiza kabuze buze pasukela. Ae bosukela. Eh yesha bumiza kabuze buze pasukela. Ae bosukela. Eh. Wacha. Itima watentele. Wacha. Wacha.
Nasikia mizimu inasema kitu.
Wacha. Titima tententele. Wacha. Wacha. Titima tententele. Aya.
Nasikia mizimu inasema kitu.
Aya. Ku.
Sema mwanangu.
Ninaona kuna mtu ana shida.
Ndio huyu nimemuona. Ndio huyu nimemuona.
Yuko njiani mkuu. Aya.
Anakaribishwa, anakaribishwa. Shida zote zitatulika.
Ama niko na wazo. Na wanyoa vichwa wote, hawezi nisumbua watoto wadogo wale. Acha niende. Na wanyoa vichwa, sitaki kuwaona hata huko kwa ulimwengu. Acha niende.
Wacha.
Unakaribishwa.
Karibu. Wacha.
Vua viatu.
Wacha.
Uko pahali patakatifu.
Kijana, tunaziona shida zako. Kijana, shida zako ni nyingi sana.
Tena sana. Naziona.
Mkuu, huyu kijana ana shida kubwa sana. Wacha. Titima wantentele. Wacha.
Kijana. Tuambie wewe nani?
Naitwa Charles, naitwa Charles.
Shida zako naziona. Shida zako naziona. Umeteseka sana kijana. Tuelezee shida zako. Bwana Charles, tuambie. Tuambie watakaje sasa?
Ndio mkuu. Huyo kijana wale watoto wake.
Nadhani bwana mganga ungewapotezea mbali tu, wapotee kabisa nisiwaone, kwa sababu watanisumbua wale.
Hilo tu kwetu sisi ni rahisi sana.
Kazi rahisi. Rahisi.
Bwana Charles, ni shida ndogo tu hiyo. Wacha.
Chimbangula.
Wakulu gali.
Mpe dawa, Chimbangula mpe dawa.
Wakulu kingarume.
Chimbangula mpe dawa.
Wacha. Aya.
Potezea kabisa, sitaki kuwaona kabisa. Najua
Usijali.
Wacha.
watanisumbua.
Kazi ndogo hiyo, kazi ndogo hiyo.
Watanisumbua sana wale vijana.
Kazi ndogo.
Wacha. Kijana usiogope kijana.
Umefika.
Usiogope. Ku. Tabidi tumpe dawa kijana.
Chimbangula mpe dawa.
Wacha.
Acha. Aya. Kijana. Aya. Kijana, unaiona hii nasi? Unaiona hii nasi? Unaiona hii nasi?
Ndio naiona mganga.
Hii nasi nitakupa kwa masharti haya. Kwa masharti mawili.
Mawili, mawili. Niko tayari.
Nitakupea hii nasi. Kamata hii nasi. Na hiyo nasi utaenda kuivunja njia panda. Umesikia kijana?
Ndio mkuu.
Alafu hii nasi nataka ukitoka hapa uende ukichekacheka hadi ufike huko. Ni sawa? Na mambo yako yatakuwa yako sawa.
Ndio mganga.
Na utarudi hapa utuletee zaka yetu.
Nashukuru.
Umesikia kijana?
Ndio mganga.
Titima wantentere.
Hatujaishindwa sisi.
Titima wantentere.
Kasongo yeye.
Wacha. Ninganga ringa.
Kasongo yeye.
Wacha.
Ubali nanga.
Kijana, potea.
Toka.
Potea.
Usubiri. Rudi kinywa nyuma.
Wacha.
Mizimu ya rudi kinywa nyuma. Rudi kinywa nyuma. Mzatoka sasa.
Ndugu zangu, msiwaze sana. Yalokuwa yameshakuwa. Tuone ni wapi tutaanzia, ni jinsi gani tutaishi kwa maisha yenye mjomba ametuamulia tuishi. Sisi ni wanaume, so inapaswa tuwe, yani tujikaze, tusife moyo, tung'ang'ane na maisha hivyo hivyo. Mungu hawezi mtupa mja wake.
Mbona ametutupa?
Hajatutupa, ila ni mjomba ndo ametutupa.
Hapo uko wapi? Kwani Mungu hajui ya kwamba sisi tunahitaji msaada?
Wewe nadhani wewe ni mwenye dini na ushawahi soma vitabu vya dini.
Sina dini mimi, dini iko vitabuni.
Wakati unapozidi kuwa mgumu, hapo ndo njia inafunguka ya mafanikio.
Mimi sio mgumu, lakini hali ndiyo ngumu.
Hata kama, lakini hali ngumu zimekuja ili tuzikabili. Sasa inabidi tuzikabili ndio maisha yaendelee. Sijui sasa mnasemaje, maana hali ndio hiyo tayari ishaharibika.
Sikieni basi, mimi niko na wazo ambalo nataka kuambia. Mimi niko na michoro na ningeonelea nikatafute kitu kule, kwa sababu ni mtu ambaye alikuwa ameniambia atanipatia kazi, kwa sababu tunaona hata saa hizi hatujakula. Sasa mimi naenda kule nikatafute huu mchongo, alafu ninawaomba tu mbaki.
Kwa hivyo mnamaanisha kwamba hili wazo kuhusu mjomba ndio tumeachana nalo, tumwachie nyumba?
Tumwachie Mungu, tumwachie nyumba.
Ati tumwachie Mungu. Iko na mjomba, haiko na Mungu. Nyumba iko na mjomba. Namjua Mungu wewe, namtajataja tu.
Kila linalokuwa na mwanzo lazima liko na mwisho wake.
Mwisho uko wapi?
Tutauona mbeleni.
Kupoteza nyumba.
Acheni story nyingi.
Mdogo wangu,
Msinihusishe.
Sisi kwanza, kwani wewe umeshiba? Umeshiba? Ona, mwacheni huyu. Sawa? Eh? Kitu ambacho tunafaa kufanya sasa hivi, mjikaze. Wacha mimi nikaangalie kitu niwaletee.
hapo nimekuelewa. Acha mimi nami niangalie wadogo zako, wewe nenda ukaangalie ni nini utapata, then tutaona the way forward ni wapi tutaanzia. Mimi nakutakia tu kila la heri na njia zako zikafunguke kwenye unaenda.
Okay, sawa sawa basi, mwe salama, lakini msisahau kuniombea.
Ndugu yangu, huu mguu ulikuwa ni wako.
Ndio. Karibu ndugu yangu.
Madhumuni yangu mimi yalonileta huku ni kwa sababu mimi nilisikia fununu kuwa babangu alinunua hii nyumba kutoka kwa babako, na imepita miezi kule nyumbani hajafika kabisa. Sasa mimi kilichonileta kile kikubwa hasa ilikuwa nimekuja kuuliza, je, babangu yuko huku? Kwa sababu mimi nilisikia babangu alikuwa rafiki na babako. Sasa ilikuwa nimekuja kumuulizia, je, yuko hapa ndani ama?
Kiukweli kakaangu unanipa mashaka makubwa sana kuhusiana na jambo hilo. Sasa basi itabidi tushirikiane bega kwa bega na tuanze kuwatafuta, kwa sababu ukiangalia na ikitegemea ni kama wamepotea katika mazingira ya kutatanisha kabisa.
Yaani unazidi kunipa wasiwasi kabisa. Maana nyumbani hakukeliki wala kujiki kule. Kila siku ni ugomvi. Oh, babako sijui ameenda. Babako ukiniambia amepotea katika mazingira ya kutatanisha, unazidi kuniweka roho yangu juu juu. Sasa tunafanyaje hapa?
Labda nikutoe hofu kakaangu, kwa sababu hata kabla babangu hajatoka nyumbani alinipea masharti fulani hivi nifuatilie.
Naam. Jambo gani hilo?
Si jambo la kushtua ndugu yangu, usiwe na hofu, toa shaka kwa hilo jambo kabisa, kwa sababu ni jambo ambalo walimwengu wa sasa wanaliingilia tu kati. Isitoshe, ukijifanya mlokole katika ulimwengu huu utapotea. Yaani huwezi amini, babangu alikuwa amewahi kwa mganga, aliniachia nazi niende nikaivunje kwenye njia panda.
Babako sasa.
Babangu huyo.
Na vile alikuwa mlokole sana yule.
Atulokole kinakaa kichawi kile. Lakini mimi sishtuki kwa sababu ni jambo la kawaida. Sasa mimi nataka tushirikiane bega kwa bega, tuongozane mimi na wewe hapo, tuende katika hiyo njia panda, alafu tukavunje ile nazi tuone kitakachofuata ni kipi.
Sasa unasubiri nini?
Si nilikuwa ni wazo tu kakangu.
Ama humtaki mzazi wako?
Kwa kipi sasa? Mimi hadi saa hii ukitaka twende tayari.
Sasa tukishafika pale si unavunja alafu tunaenda zetu. Njia panda ndio hii.
Njia panda.
Unasubiri nini?
Msiniogope, nimetumwa nije niwasaidie, lakini mmekosea masharti.